Wagwan, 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 my people, manze, it's have been a long, long time without seeing each other on this live camera, talking to each other. Manze, tulikuwa na podcast hapo awali, ma kitambo kitambo kidogo, like since when, mwezi wa sita hivi hapo. Otherwise, it's a new year, it's a 2024. And guess what, manze, msee wenyu wa madreadlocks ameamua kuziangusha, na hakuamua tu kuziangusha, aliamua kuzichuja. Manze, that is it manze, Sao Paul. So wenye walikuwa wamenizoea a lot of time manze, time yenye nilikuwa nikienda in comedy, tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunaangusha, tuna act. This one was the logo or the signature ya Dredi. But manze, big things are coming. Na ukiona something inafanya dread inaanguka, just know there is a big fish in a lake. I'm smelling big fish, au sio? It's your guy and that's my final look. There is a video hapo hivyo nikishave, nikifanya nini, nikipiga story manze na msee wangu wa kinyozi man. And this is your guy Sao Paul. Just expect a lot and big big things are dropping soon, au sio? Dread ziko chini sasa, ni kuangushia kuangushia. And I have told you a big fish in the lake. Tuko road to 10,000 subscribers. Tusha unlock manze 3K to this one, 3K plus 100, so we are going for 900. 900 hatuwezi angusha within hizi miezi mbili ziko hapa, hata tu tukasirike tu tuseme tu Januari ama Februari, wakati wa love session tuangushe tu tumalizie nini, tumalizie ile kitu yenye tunasemaga ni kipindi cha lala salama, na tuingie hiyo namba 4, tubakishe sita, 6 to go, 3 what, 3 down, 6 to go, 4 down, 6 to go. That is it. So watch up hivyo manze, but just know Sao Paul is here, Sao Paul is locking, and expect a lot things to drop in Sao Paulo.
Bidigi, sometimes you do some things. Eh? Ikifika mahali nafika kwa ofisi, unaambiwa bwana teremsha kidogo kwa official.
Mm. Mm.
Dread hata umeichunga sana.
Mm.
Otherwise mazuri.
Ah, kwa salama.
Tujaonana hii mwaka.
Mwaka bwana.
Yeah.
Nakuwa na shughuli mingi
Aha.
kung'ang'ana hapa na pale, unaona maisha vile iko ngumu.
Aha.
Hmm?
Maisha ya Ruto.
Ah, hii
Mm. Aha.
usipojituma unanyoa aje?
Aha. Kitakuramba. So unajua ile kawaida 3 inateremka tatu, kando ina chini kabisa inaisha, katikati, alafu juu na balance.
Oh, kando inaisha. Mm. Hii maisha ya Ruto usipojituma kabisa,
Aha. Kinakuramba.
utajua hujui,
Eh.
kwa sababu kila kitu saa hii ni pesa, kila kitu.
Kila kitu, everything is money.
Mm.
Mm. Asi nyinyi ndio mlimweka huyu mtu akisema ako na vision.
Nani alimweka?
Si nyinyi mlimtetea kwanza, kwanza ulikuwa unanipiga vita wewe.
Nani?
Wewe ulininyorosha vita sana.
Bwana
Mm.
nyinyi, unajua kwanza, tafadhali kwanza, hata nikiumia saa hii naumia kwa sababu si mwenye ananiongoza sio mwenye nilichagua.
Aha.
So hiyo nakubaliana hiyo maisha. Ingekuwa mimi nimemchagua na unaendelea na hii maisha vile iko ngumu hivi,
Aha.
ndio naweza lalamika zaidi.
Yeah.
Sasa ni vile unasema wacha uvumilie tu juu hata hukumchagua.
Nishamweka.
Mm.
Mm. Alishakalia kiti.
Ashakalia.
Mm.
Hauna otherwise huwezi hama Kenya.
Mm. Mm.
Juu saa hii niambie, ukiwa hata na pesa haikusaidia, haina value, pesa haina value saa hii.
Aha. Eh.
Unaweza kuwa na ngiri na ukienda kununua kitu kila kitu iko juu.
Na by the way, ngiri unanunua kitu unaweza beba na mkono.
Alafu
Mm.
haya, kuna watu saa hii unapata mtu alikuwa ananyoa kama mara mbili kwa wiki.
Aha.
Saa hii juu maisha ni ngumu, inabidi anyoe mara moja kwa wiki.
Mm. Mm. Mara moja ama wiki mbili.
Sasa unaona hiyo ni kutengeneza kazi ama kumaliza kazi?
Kubamua kazi. Eh. Mm. But
Alafu ukiona hawa watu, sisi watu wa chini ndio tunakimbizwa sana.
eh, mhm.
Municipal inakukimbiza. Wale watu wa juu hata hawana shida.
Hawana stress.
Ulisikia ati pesa mfukoni.
Aha.
Pesa si ati ilikuwa mfukoni, ilikuwa inatolewa mfukoni.
Inatolewa mfukoni ikienda kwa gava.
Inaenda kwa government. Eh.
Eh. But if you compare the talk yenye this guy alikuwa nayo na saizi na vitu zenye anafanya after ameshakalia hiyo kiti.
Sasa hata hakuna kitu hata moja
Eh, aha, mm, aha,
ametengeneza, vitu zote zenye aliongea. Eh? Ulisikia free primary education, secondary education hakuna.
aha,
Ile pesa ilikuwa inasaidia kwa wa primary, kama mtoto akigonjeka anapelekwa hospitali.
aha,
Sio kuna hiyo kikundi walikuwa nayo.
eh,
Sasa hii hakuna.
aha.
Ilikuwa mtoto akigonjeka anaweza pelekwa shule, yaani hospitali atibiwe, wewe unakuja kujua baadaye mtoto alienda hospitali.
Yes.
Sasa hii wewe unaitwa ung'ang'ana na mzigo yako.
Ng'ang'ana na mtoto wako, hiyo ni shida yako. Mm,
Juzi unaona?
aha,
So hakuna kitu hata moja tunaweza sema ametengeneza, hakuna.
mm, mm, aha, aha. But huyu jamaa akiweza pewa chance ni dictator. Huyu.
Unajua ukiona mtu yeyote hawezi taka kushauriwa,
Aha,
huwezi kuwa kiongozi mzuri.
mm,
Unajua Ruto huwezi mshauri kwa sababu anajua kila, yeye anaona kila kitu anajua.
mm.
Unajua alikuwa serikali ya Moi,
Anajua Moi.
uliona Moi alienda kama waelewani, amekuwa serikali ya Uhuru, unaona Uhuru ameenda nyumbani kama waelewani.
Eh, aha, aha,
Haya, yeye amekalia saa hii, una expect waelewani na nani?
mhm.
Wewe utaenda kumkaisha chini umwambie ni nini unaweza mwambia yenye hajaona? Eh?
Hajaona, ana ajui.
Hakuna. Eh?
Yeah. True. Mm,
So mtu yote mwenye hata usome mpaka wapi, kama huwezi sikiza ushauri, hakuna kitu, hakuna.
mm, eh, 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 aha,
Hata kwa nyumba unasikiaga mwanaume ni kichwa, lakini kuna wakati inabidi unyamaze, upangwe.
aha. Upangwe. Eh, ukweli.
Bibi anakuambia unajua ni aje, iko hivi na hivi na hivi na hivi,
Yeah.
unapangwa.
Mm,
Sasa hii Ruto waende kumwambia unajua ground si mzuri, wewe utaenda nyumbani.
mhm, mhm, mhm. Eh, by the way unateremshwa, so unachunga mahali unakula, heri ukule. Eh, mm.
Unaona kama hii
Judiciary.
judiciary yenye anaingilia saa hii.
Aha.
Eric,
Yes. Poa poa. Karibu karibu ndani.
mimi niko ndani tayari.
Oh.
Hii nyumba ikianguka, for example,
Eh. Ah, ikianguka wewe utarushwa na nje kwa sababu hutakuwa ndani.
nani amekwambia?
Utarushwa na nje.
Na ikisink
Ikizingi ni sawa, wewe bado utaweza ponea na huko.
kiaje?
Si uko nje?
Siwezi risk kujirusha nje peke yangu.
Pia saa hii kitu ikifanyika niulizwe walikuwa na watu wangapi ndani ya duka yako, sitakuhesabu juu bado uko nje. Mtu mwenye unaona hii bodi inamaanisha ukiwa hapa uko nje. Ndio maana niliweka ukikuja unikoze unasimama hapa, hufai kuingia hivi.
Lakini hii wewe ndio umedesign, watu wa nyumba nayo wanajua ni mimi niko ndani.
So unaona niliweka hivyo ndio customer akikuja kama si yuko hufai kuingia ndani, ngoje hapo. Hiyo ni kama waiting room. Ukiingia ndani na sijakupea karibu upate kitu imepotea, si unaona? Utasikia customer alienda na kitu.
Najisikia.
Sasa unaona hii Mahakama anaingilia, mahakama ndio ilisaidia yeye akakalia hapo.
Aha. Akakalia kiti.
Kwa sababu kusema kweli mjamaa kura hakuchukua.
Mm. Eh.
Kura mtu alichagua yeye.
Aha.
The same mahakama imemsaidia, imemtetea, amekalia, ndiye amegeukia sasa.
Aha. Aha.
Anataka kuwaramba. Anataka kuwaramba.
Unaambiaga usifiche fisi. Itakuja ikukule.
Vizi utamfunika vizuri.
Aha.
Wale walikuwa wanamuinda wakienda, anakuambia unajua nasikia njaa.
Aha. Nahisi njaa.
Na naomba nikurambe kidogo.
Eh.
Sasa ndio
Ndio hiyo.
hiyo sasa anataka kuwaramba.
Aha.
Hmm?
Mm. Nasikia venye warembo wanauliwa uliwa ujinga ujinga.
Warembo
Mhm.
Waache kukula fea.
Eh, wanakula fea.
wacha nikwambie, unaona hii mambo ya warembo kuuliwa.
Eh, aha.
Hii ni mambo ilikuwa tangu kitambo, lakini wanaume wamechanuka saa hii.
Mm. Aha.
Saa hii maisha ni ngumu my friend. Hufai kukula hata shilingi 5 ya mwanaume kama hujaagree na yeye.
Aha. Aha. Mm.
Eh?
Aha.
Kwa sababu kama mimi sikufichi, kabla nioe kuna mrembo mgani fulani amewahi nikosea sana Mombasa.
Mm. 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 Aha. Mm. Alikula fea.
Tumecommunicate na yeye kabisa.
Eh, eh,
Akaniambia badala mimi nikuje, wewe kuja.
eh. Wakuja. Eh.
Nimetuma 2,000 na advance.
Eh.
Atengeneze chakula, nikienda nipate iko za.
Eh.
Sasa mimi nimepanda gari nimetoka hapa.
Eh, eh,
My friend, on the way to Mombasa, simu iko on, tuna communicate vizuri.
aha.
Wewe umefika wapi?
Eh, aha.
Niko mahali fulani.
Eh, aha, umesimama mteja.
Kufika Mombasa tu hivi, simu ni mteja.
Eh,
Nasema pengine simu imeisha moto, wacha tu nimupee kama 30 minutes atanipigia.
eh, mm, eh. Maybe ana boost. Eh.
Napata ni mteja.
Mm,
Niambie mtu kama huyo utakosa kumuua?
mm. Utafinya.
Niambie, sure niambie.
Utafinya.
Eh?
Ukikutana na yeye viproper, laini mzuri, unafinya.
Eh. Eh. So hao warembo wamechukulia advantage kwa wanaume, wanaona wanaume ni wajinga.
Eh, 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 eh,
Eh? So unaona? Wanasema mi pesa ya mwanaume mimi ikikuja na kura.
eh, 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 mm,
Kura ukiwa na akili. Hmm? Pesa ya mwanaume saa hii ni ngumu. Saa hii kupata kazi saa hii ni ngumu.
mm, balaa.
So unapokula pesa ya mtu, kula kwa makini.
Mhm, aha,
So hao warembo kuliwa, wengine wanajitakia.
mhm, mhm,
Haya upande
mhm,
ingine inaweza kuwa ulikuwa una push na mwanamke umempea mimba na hutaki kumuoa.
aha, mhm,
Sasa nakuletea shida. Na pengine wewe uko na bibi, ulikuwa una push na umempatia mimba.
mhm, aha,
Na unaona anakupressure.
mhm.
Utafanya nini?
Unafinya eh.
So ukiangalia mambo mengi three quarter hao ndio wanachangia kuliwa three quarter.
Ah, aha, mhm,
Mwanaume kitambo amue kuua, bwana mwanaume, acha nikwambie.
mhm, aha, mhm,
Sisi tuliumbwa, we are so weak kwa wanaume, wanawake.
mhm, mhm,
Mwanamke akisha kuonesha pacha, hata kama ulikuwa unapanga kumuua, mko naye kwa room wawili, utasahau hiyo story.
mhm, mhm, yeah,
Na zikudanganyi.
yeah,
Lakini ukiona mwanaume ameenda kwa kiwango yenye anaua, bwana huyu amekosewa vibaya mbovu.
eh. Ah, imepita limit.
Eh.
Na hao wenye wanakutana online. Kama ukikuta saizi zenye zimefanyika recent ni wasee wamekutana online.
Sasa kama hiyo ya online ndio hiyo, mna chat online, unasikia si nitumie ka kitu.
Mhm, mhm.
Nenda kama tu nitumie, ndio hiyo sasa.
Unakula.
Sio ndio hiyo nitumie.
Hawa wako kula pia. Sasa leo leo wakashikwa.
Nitumie. Nitumie ka kitu nitaku.
Eh, ndakuja.
Sio ndio hiyo?
Eh, mhm,
There is no way. Sidhani kama kuna mtu, sisi wote tuko na damu ya kibinadamu.
mhm,
Sidhani kama kuna mtu ameumbiwa hiyo damu ya uuaji.
mhm, mhm.
Ati sasa wewe unaua. Ukiona mwanaume ameamua kuua, kumaliza, kuna jambo fulani.
Kumalizia. Eh. Amefika mwisho. Usipige cut. Eh, eh, eh,
Kuna jambo fulani. Na ajiulize kwa nini ni wasichana ukiangalia ni wale warembo, warembo tu, na tena they are below 30 years na ni warembo sana.
eh. Mostly wenye wako college. Yes.
Kwa nini?
Eh, aha,
Najua wale wanatumia urembo yao wanaona hata nikidanganya huyu nitapata mwingine.
aha. Huyu mwingine, yes.
You see?
Aha.
Ndio hiyo.
Kumbe huyu mwingine ametumwa.
Eh.
Mm.
Leo hii msichana akinikosea, si lazima ning'ang'ane na yeye.
Mhm, aha,
Nisintaseti mwanaume mwingine, amuingize boxi, amupeleke mahali.
mm, mhm, mm,
Akishamuingiza mahali, Si ananikuta mimi niko namngojea.
Eh, eh.
So mimi ule mwenye amemleta si ataondoka aende.
Aende shughuli zake.
Sasa akisha nikujia, akisha niachia hiyo, ni nini ingine?
Mm. Kufinya, eh.
Eh? Si nikufinya.
Kufinya. But hiyo ni bad experience.
Hmm?
Experience mbaya sana.
Na tena niulize kwa nini hao ni wasichana wa college ndio wanauliwa?
But aha. Mm.
Eh? Kwa nini ni hao?
Mm. Mm.
Unajua wasichana wa college saa hii wao pale wanajificha tu ni masomo, lakini vitu zenye zinafanyika huko hujui.
Usiku kwanza.
Hmm?
Kuanzia saa 1.
Wewe enda kama Kabarak hapa university.
Eh, aha,
Pale jioni uone magari mangapi zinawekwa kando ya barabara.
eh,
Wanangojea wale wasichana wakitoka ndani, unaitwa tu kuja.
kuja.
Wewe unaambiwa ingia kwa gari, unaingia kama kuku mwenye anapelekwa kichinjio, ujiulizi inapelekwa wapi?
Mm.
Ati juu umeona mwanaume ako na gari, unaona sasa shida zangu zime.
Ah, ako sawa. Zimeisha.
Wewe enda tu, fanya statistic uende.
Eh, eh,
Eh? Mimi siku nyingine nimeenda huko, nilikuwa na mjamaa mwingine.
mhm, mhm,
Kaangalia akaniambia hapa hakuna kustruggle.
mm, mm, mm.
Bora wameona gari, utamfanyia hivi atakuja. Na ni ukweli alipofanya hivi, tukaona demu amekuja.
Atakuja. Eh, eh.
Demu ako na vitabu lakini hakumbuki kama mahali anapelekwa ni wapi.
Ametoka.
Hata hataki kujali juu akipoteza opportunity apati.
Ah, hapati tena.
Anaona wacha nijulie mbele.
Mbele mbele.
Unapata mtu anangurumisha gari, wamefika town hapa.
Mhm, mhm,
Naenda tu hivyo, hujui huyu mtu ako namna gani, ni ugonjwa ako nao anataka kupatia.
mm, mm, yeah.
Si unaona? So hao wasichana hao wanawao wafikirie twice.
Mm,
Si ati wewe ukiona mtu ako na gari,
yeah. Mm,
Unakimbilia. Unaona sasa?
mm. What about wazazi? Ni wazazi kuwalea vibaya ama ni tamaa mingi? Because a lot of people wana complain wazazi wanawatendereza nini, wanachungwa kama mayai.
Wazazi although wazazi wana, lakini wacha nikwambie, mzazi unaweza lea mtoto wako mzuri, asipofika pale college, unajua anakutana na grupu tofauti tofauti.
Mhm, mhm,
Kuna wauaji huko, kuna wenye wanavuta bangi, kuna maraya huko wanajua hiyo ndio kazi yao.
mhm,
Attend class, akimaliza aende kujiuza.
mm,
Haya, ukifika huko unapata wewe hujapewa pocket money yenye inatosha.
mhm, mm,
So unaona? Unapata jirani yako pengine ananukisha nyama hapa kila siku.
mm,
Wewe huna kakitu.
mhm,
Alafu the same same jirani huyo ndiye atakukujia kwambie wewe unalalia masikio, kuja nikufunze hapa.
eh, eh,
Mambo iko namna hivi na kwa hivyo wazazi kama wanachangia ni 5%.
mhm,
Lakini mambo ingine mtoto akishafika huko hiyo group hiyo ndio inafanya hivyo.
mhm. 95, 95. Eh, mm,
Juu hakuna mzazi my friend anataka mtoto wake aharibike.
aha,
Mzazi huwa anajitahidi sana.
aha, mm,
Anajitahidi sana.
mm, mhm. Pia kusota.
Kama for example nikupee mfano vile nilikuwa na msichana alikuwa anasoma
Mhm,
Nairobi University.
mhm,
Wakati kabla haja join college tulikuwa karibu sana na yeye.
mhm,
Ah, vizuri, tunaongea vizuri.
mhm,
Lakini wakati aliingia college, mwezi wa kwanza wa pili amebadilika.
mhm, mhm,
Ukimpigia simu anakuambia I'm busy.
mhm,
Simu ya pili anakuambia ah, mimi nimeona sitawezana na wewe.
mhm, mhm.
Niko busy.
Niko busy. Mm,
Kwa nini anakuambia iko hivyo?
mhm.
Kwa sababu amefika pale ameona ah, kumbe hapa ndio kuzuri, yule huyu alikuwa ananipotea.
Huyu ule ni mandazi eh. Eh, yeah.
Si unaona sasa? Jana nimekuwa na mjana mwingine hapa hapa hapa.
Aha,
Ako anapush na mjamaa mwingine.
mhm,
Sasa anasema huyu mjamaa akimwambia tuma lunch anamtumia 100, 200.
mhm, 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 mhm,
Sasa alafu akaanza kuniambia wacha uone huyu anatuma ngapi.
mhm.
Ndio niambie huyu mjamaa atoshi mboga.
Nitaenda na nani eh,
Huyu akapiga simu huyu mwingine akatuma 1000.
moja.
Nikamuuliza kwa hivyo wewe you are after money. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo, kwani nani hapendi pesa?
Mm, eh, mhm,
Eh? Si unaona sasa?
mhm. So they love easy money, ile pesa ya haraka haraka.
Eh. Ile yenye nakuja haraka.
They don't want to, wataki kuchoka.
Hawataki kutoa jasho my friend.
Eh, eh,
Wanasema wanaume watoe jasho wao wakule.
eh, si tukule. Eh.
Ndio maana na wanarambwa.
By then yenyewe ina run with them, inawashika. You can't escape. Utakutana na ule mbaya mwenye atakuweka laini.
Si ndio?
Mm,
Mimi ile kitu najuaga pesa ya mwanaume kukura tu hivi.
Aha. Hiyo lazima utalipa.
Na kama hiyo pesa mwanaume aliipata kwa njia mzuri, wacha hii yenye unaenda wakora wakora anaenda anaiba, hata ukimkura ajali, anajua hiyo nitaenda tena nilete ingine.
Mm. Mm.
My friend, pesa ya mwanaume yenye amepata kwa njia mzuri.
Mm.
Yes, kijana.
Yes, mzee.
Habari yako?
Mzuri sana, welcoming, welcoming.
Yeah, welcome.
Eh,
Habari yako, lakini uko salama?
tuko salama bwana.
Habari ya bibi?
Bibi yako salama. Na mbona hujaniuliza habari ya watoto unaniuliza bibi?
Sawa, sitaki watoto. Bibi,
Kwani unamtaka?
Ah, si ni huyu ndio mbavu yako.
Oh. Lakini huna nia mbaya, si ndio?
Na mtoto sio mbavu yako.
Hauna nia mbaya, si ndio?
Nia mbaya ni iko kidogo, lakini kidogo. Sio kubwa.
Kidogo kwa umbali.
Sawa, wache kuwe lakini bora nisiwakute. Unajua siku hizi ni kurambana.
Ah ah. Sawa, kukutwa. Kukutwa naye haiwezi. Na nikupiga tu simu, mwambie tukutane free area huko Makuti.
Mm. Oh.
Eh. Na hapo naoga anakuambia naenda kuona mgonjwa.
Eh, mm. Hospitali.
Kumbe mimi ndio mgonjwa.
Mm.
Nikifika huko hapana, mimi sasa sio mgonjwa.
Yeah.
Ni mtu tu ako state.
Mm.
Na hiyo mambo iko na sio wewe wa kwanza ulianza. Ilianza wakati ule.
Mm.
Na wewe kama itakuwa
Mm.
wewe ndio wa kwanza, wewe utakuwa wa mwisho.
Mm. Oh, sema tusiwe kati.
Usipige kata.
Hiyo ya juu iko sawa?
Hilo niko sawa. Ama unaona aje?
Si mbaya.
Sika hivyo kwanza.
Si mbaya.
Mm.
Uko tu pande hii.
Mm.
Mm. So unaposikia mwanaume ameuliwa, mimi ningekuwa polisi.
Aha. Mhm.
Unaposikia mwanaume ameua,
Mhm.
take time kumkaisha chini, muulize ilikuwa namna gani, kwa sababu mnaweza jifunza mengi kutoka kwa huyu mwanaume, awaambie
Mhm. Reason ya mwanaume.
Manja ya wana maragware.
yenyewe kitu yenye ilifanya nikaua ni hii na hii na hii.
Mm. Na hii.
Ndio sasa mkishajua kitu yenye nafanya wasichana wanauliwa.
Manja na maragware.
Eh, iko mzuri hiyo.
Mm.
Sawa.
Ni hii na hii.
Mm.
So ndio hata wahubiri wapate kitu ya kuhubiri kanisani.
Mm. Yeah.
Eh, wasichana kuweni hivi na hivi na hivi, sio unaona?
Mm. Yeah.
Lakini wakati unapata mtu anashikwa amepelekwa ndani hajauchiwa.
Hajui anything.
Eh, you see, sasa tutaendelea kuzika mpaka eh?
Wewe ni killer. Eh. Eh. Ukweli kabisa.
Wanafaa wajue chanzo ya hii ni gani.
Ah, ni gani?
Mm.
How did it start?
Eh, exactly.
Eh.
Mm.
Mm. Sema they should go deeper.
Mm.
Mm.
Juu mtu hawezi toka from nowhere ati umeua.
Mhm.
How?
Mm. Afinye tu mtu hivyo bure.
How?
Eh.
Binadamu mwenzako how?
Eh. Eh.
Hiyo ni ngumu.
Mm.
Hiyo ni ngumu.
Mhm.
Kijana.
Yes.
Naona hii ndio ileta.
Ndombi ya bile. Ikawa ngere tubegeta tugotegerera.
Eh, hiyo maji ni moto bwana.
Hii sasa isipokuwa moto hivi.
Unatoa kuku manyoya bwana.
Hii sasa isipokuwa moto hivi haikusaidii.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa moto hivi sasa inapochoma hapa, labda kama maybe ulikuwa umesahau kuosha mashini
Aha. Aha.
na iko na germs kidogo.
Germs. Aha.
Hii sasa
Inamalizia.
hii inamaliza.
Mm.
Kwa sababu inapokuwa warm haikusaidii.
Aha.
Kwani kazi ya maji moto ni nini? Si ni kuua germs.
Kutoa germs na kutoa dhambi.
Alafu sasa wakati unasema unataka warm, unajua kinyozi hujakuja kuoshwa ung'are, kung'ara si ni kwa nyumba.
Eh, eh, eh. Kwa nyumba yenyewe.
Eh, hapa ni utoke kama huna germs hivyo.
Mm. Aha. Ukweli.
Eh. Hii sasa germs, maji moto ikiua kidogo changanya spirit, sawa, uko sawa.
Aha, imalizie. Kwa sawa.
Hauta complain ati mara kichwa yangu imetokea pimples.
Aha.
Hmm?
Mm.
Haya.
Wagwang wagwang, waambie jina yako hapo basi.
Nebo. Jina yangu mimi naitwa Eric Erikson Ayunga.
Eh? Eh. Aha.
Raul Kinyozi.
Ama Paul.
Raul Kinyozi, not Paul.
Aha.
Raul.
Ulibadilisha jina?
Ni Raul.
Ah.
Hiyo watu wana confuse badala ya R wanaweka B.
Aha.
So ni Rahul Kinyozi, not Paul.
Na Raul ni jina ya Muhindi.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo amekuwa Muhindi wakafungwa.
This is the guy manze ameninyoa for 5 years, you know? 5 years.
For more than five.
Juu nimekaa hapa 3 years, huko ni 2. So ni 5 years.
Hiyo ni 5 years.
Wagwan wagwan manze, it's your guy Sao Paul. This is my new look. Meet you in the next episode. Bye bye.
Haya, karibu.